الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kulizungumzia jina la Al-Hadi katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni hili jina Al-Hadi, na tulieleza kuwa Al-Hadi huwa alladhi yahdi ibadahu ويرشدهم ويدلهم إلى ما فيه سعادتهم في دنياهم وأخراهم. Al-Hadi tukizungumzia maana yake ili jina ni yule anayewaongoza waja wake na kuwaelekeza katika kile ambacho ni sababu ya wao kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Yule ambaye kwa hidaya yake watu wa taa wakamtii subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye kwa hidaya yake mpaka wanyama wakawa ni wenye kuelekea katika kile ambacho kina maslaha na wao na kukikimbia kile ambacho kina madhara na wao. Huyu ni Al-Hadi subhanahu wa ta'ala. Tukataja jana kuwa hii hidaya kama ilivyozungumzwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ina vigawanyo vyake, na shekhe hapa akaeleza zile hidaya zinazonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zaguswa na hili jina la Al-Hadi. Akataja ya kwanza ni Al-Hidayatul Amma, hidaya iliyoenea, bimaana hii aingia ndani yake mwanadamu, tena awe ni mu'min awe ni kafir, wote waingia katika hili. Kadhalika waingia ndani yake kila kiumbe, wadudu, wanyama wanaojulikana, kila aina ya kiumbe waingia katika alhidayatul amma. Na ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekiongoza kila kiumbe kwa kile ambacho kina maslaha na yeye katika jambo lake la kilimwengu, kula kwake, kunwa kwake, kulala kwake, kile kilicho na maslaha na yeye. Hii hidayah tukaizungumzia kwa kirefu sana na ndio tukamalizia hapo. Leo insha Allah taala tutaanza na thaniyan hidayatul irshad wal bayani lilmukallafin, وهي حجة الله على خلقه التي لا يعذب أحدا منهم إلا بعد إقامتها عليه. هداية أين pili ni hidaya ya kubainisha, kumwelekeza mtu katika haki, kumwekea wazi mukallaf, yule aliyebaleghe mwenye akili timamu, albaligh alaqil. Na hapa kinachokusudiwa ni hujja, hoja na dalili za wazi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwasimamishia waja wake, na hoja hizi na dalili hizi hamuadhibu yoyote katika waja wake mpaka mwanzo amsimamishie hoja hizo. Akishasimamishiwa zile hoja, ikiwa atazikubali akazifuata, kuna hidaya nyingine tutahitaja. Na wakati mwingine aweza kufikiwa na ile hoja ikawa wazi kwake yeye, lakini asiikubali ile hoja na kuikataa. Pia hili lawezekana, sababu hii hidaya sio ile ambayo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze yule mja kuifuata, ambainishia na kumwekea mbele yake kuwa hii ndiyo haki, ataka kuifuata aifuate, akiikanusha ni yeye mwenyewe ameikanusha. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin. Hoja zimesimama kiasi cha kuwa Allah asema isije ikasema nafsi, bimaana ikaja siku ya kiyama mtu akaja akasema ya hasrata, e majuto yangu, najuta, ala ma farrattu fi jambillah, kwa yale niliyopoteza upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kuntu lamina sakhirin, na hakika nilikuwa miongoni mwa wanaofanya maskhara. Na mara nyingi wa hivi wengi katika watu hufikiwa na ile haki wakafanya maskhara na watu wa haki na dhihaka, na ikawa ni udhuka, wacheke waone kama ambaye hawana maana hawa, afanye maskhara. Na haya utayaona sana haswa kwa wale watu ambao wamechukulia dini yao ni lahwan wa la'iban, katika kufar na kadhalika katika mubtadi'a. Utawaona wanapoambiwa haki huifanyia maskhara na kuidharau. Na hili jambo lilikuwepo tangu nyuma huko, kuanzia wakati wa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh alayhi salatu wassalam, Allah sema wayasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Alipokuwa akitengeza lile jahazi, kila wanapopita wale mabwenyenye kama mnavyoita waungwana wao katika kufar, wakimuona iwajenga lile jahazi, atengeneza lile jahazi, sakhiru minhu, humfanyia maskhara. Anafanya nini? Mwangalio kama ule shekhe wao asema ili jambo siku zote sisi tulifanya, mpaka wakaja kutoka na mashehe wao kutoka Saudia wenye ndevu za kufagia, sema hivi. Hajui kama maneno yake ni kufri, yamtoa katika Uislamu. Wal billah. Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un. Lakini hivi ndivyo ilivyo watu wa batil wote katika masailul jahiliya, mojawapo ni hili ambalo lilikuwepo tangu wakati wa Nuh. Ikawa wakimwangalia Nuh atengeza lile jahazi, wamfanyia maskhara, sema nini? Ah, jahazi kwenye nchi kavu tena kubwa namna hii, alafu utalivuta vipi kulipeleka baharini wewe? Huku wamcheka, maana mjinga kabisa. Ukija mbele huku Hud alayhi salatu wassalam, jamaa zake wame inna lanaraka fi safahatin, sisi tukuona uko katika upumbavu mkubwa wewe. Na yeye awajibu tu, ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin, mimi sina upumbavu bwana, mimi ni mtume mmetumilizwa kutoka kwa Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Nenda tena huko soma qasasul anbiya katika Quran, utakuta kuwa wale waovu waliokuwa wakiwapinga mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ilikuwa katika silaha kubwa wanaoona waitumia wangufanya nini? Maskhara. Ukija kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepata nasibu kubwa ya maskhara ya kufar Quraish alipoanza kuwalingania katika Uislamu. Fanya maskhara sana, wakamuita majina mbalimbali, sahirun, majnun, Ukadha. Na kila mwana wa chuoni muslih katika huu umma ukiangalia tarehe yake na mahasimu wake utaona mambo kama haya. Haya mambo utayaona. Na wengine hufikia mpaka kufanya maskhara ya ajabu, wewe za kushika kichwa mtu mwenye akili zake za kusema hivi. Nitawapeni mfano. Ibn Fairuz ni shekhe mmoja katika mashekhe wa kikhurafi wakubwa aliyeishi katika asri ya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Ubana kuna kitabu kimenitoka jina lake sahihi, wameandika kumzungumza al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, akafikia kusema kuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab babake si Abdul Wahhab, babake ni shetani. Atupe uhondo bwana, ilikuwaje? Asema alivyokuwa babake ataka kumuingilia mamake, shetani akamtangulia akaingia yeye kama alikuweko pale ndani. Haya ndiko kwenye kitabu, kisha ndo akazaliwa Muhammad Abdul Wahhab. Mimi niulize, asi matusi haya? Tuacheni tutandike makhurafi. Hao jamaa na maneno machafu hawa, mpaka waingilia irdhi za watu, mpaka wafikia hivyo. Waweza kuamini kama mtu anajinasibisha na ilmu zungumzano kama kisha hicho kitabu alkitabu alladhi afhama alwahabiyya, afhama aljuhala mithlak. Hujja zikisimama za kisawasawa utakuta ufanya maskhara, lakini siku ile siku mtasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama nyi hamsikii hoja zikitolewa, ami khurafi, yani mtu hakusoma dini kabisa, eti akwambia wewe nendeni mkasome, hebu njoo mwanzo tukusikize suratul Fatiha taratibu, tukuone utapata percentage ngapi na makharijul huruf, hebu soma na tajwid kidogo tukusikie, alafu utasikia wewe kutamka herufi za Kiarabu hujui, waita wenzako majahili. Hii tuzungumzia misingi tu ya kusoma Qur'ani tu. Huyo usishangae kufanya hiyo maskhara kwamba nenda kasome bwana, wewe hujasoma wewe. Wa in kuntu la minas sakhirin. Tu kwa sababu unaambiwa usiabudu maiti huyu. Huyu maiti umwabudu wewe, mijifupa hii haikufai chochote. Tu unaambiwa innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hawa ni viumbe kama nyinyi tu, msiwaombe, muombeni Allah. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in. Hivi ndio Mtume sana kufundisha. Lakini tizama ile maskhara anayofanya. Kwa hiyo jambo la maskhara ni jambo baya sana inapokujia haki. Hawa wanaojuta hivi wakumbuka kuwa kweli haki iliwajia, hoja ikawasimamia, lakini wakafanya maskhara na istihza. Au taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Au ile nafsi ikasema ingekuwa Allah ameniongoza bila shaka ningekuwa miongoni mwa wenye kumcha Allah. Ona, atamani lau kama angeliufuata ule uongofu akawa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah amemletea hujja za wazi, hidayatu albayan wadalala ikiwa wazi, lakini hakukubali ule uongofu na kufuata. وقال الله تعالى وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى. Na hapa ndio utafahamu vizuri maana hii hidayah. Allah asema wa amma thamud fahadainahum. Nini maana hadainahum? Je, itakuwa Allah amewaongoza kuifuata haki kisha ndio? La, aliwabainishia haki na kuwawekea wazi haki kupitia kwa nani? Kwa mtume wao alayhi salatu wassalam. Kwa Saleh akaja alayhi salatu wassalam akawalingania katika haki, wakataka muujiza, aya inaonyesha ukweli wake, akawafanyia pia hilo jambo, lakini fastahabbu alama ala alhuda, wakaupendelea zaidi upofu kuliko uongofu. Wakaonelea ni bora sisi tuwe katika upotofu kuliko kuwa katika uongofu. Kwa baada ya hapa itakuwa ni mtu mwenyewe, ye mwenyewe tu Amejichagulia kwa mimi nataka kubakia katika upotofu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi alhamdu wal minna, natuzungumza kila siku kuwa katika kitabu chake ameweka wazi, ambaye yaitaka ile haki ataiona. Na wewe Muislamu soma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukifahamu. Kuna wengine manake usoma kwa ajili ya baraka peke yake, na kweli hiki kitabu kina baraka, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, lakini malengo nini? Liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake. Lakini duatu su, walinganizi waovu, hupita katikati ya watu na kuifahamu hii Quran kwa kuambia kuwa huwezi kuifahamu Quran wewe mpaka uwe daraja hii na hii katika elimu, mpaka ufikie daraja hii. Ikiwa hujafika hii daraja wewe huwezi kuifahamu Quran. Kwa hata inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi pia haelewi kuwa hapa katazwa shirki. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, haelewi hii. Ni kweli zipo katika aya ambazo zinahitaji mtu ajifunze, asome ilmu ili azielewe, lakini zipo aya nyingi tu akisoma mtu ambaye wafahamu tu lugha ya Kiarabu tayari waelewa kuwa hapa kinachokusudiwa ni kuwa mimi nakatazwa kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na amrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, nisimshirikishe na chochote. Na wewe Muislamu jua kuwa hii Quran Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha ili wewe ufaidike katika maisha yako ya dunia hapa na akhira. Kwa kuna jukumu hapa la kuelewa kile kilichozungumziwa pale ndani nini, ni kitu gani pale kimezungumzwa. Wewe angalia, lau kama mtu leo atanunua mashini tu, mashini fulani amenunua nyumbani, akaipata ile manual kule ndani ni ya Kichina, hakuna Kiingereza ndani, ufanya nini? Huyo atafuta kila mbinu ili mradi ajue pale nitaitumia vipi sasa mashini, sijui kitabu hiki sielewi. Na siku hizi alhamdulillah kuna njia nyingi. Kuna nyingine wapiga waweka kama wapiga picha hivi yageuka maandishi yao kwa ile lugha unayotaka wewe. Jamaa wakafanya ilmu ya mwanadamu amfikia, utamwona na bidii sana, atatafuta kila njia aelewe ile manual yasema nini, sio? Lakini ameletewa kitabu ambacho ni hidaya kwake, ndio saada yake fi dunia wal akhirah. Habari hanayo, habari hana. Hii ndiyo pepo yako hii, ukiifuata hiki ukikifuata uenda peponi wewe. Kisha wewe habari huna bwana. Wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Naogopa wallahi yule mtu hana hoja kiasi cha kuwa siku ya kiyama ukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Allah kimeteremshwa kwako, hukusoma? Nilisoma, ulikuwa waelewa? Sielewi. Kwa nini hukuuliza? Kwa nini hukwenda kusoma? Wakati mmoja wetu akiwa na jambo lake la kidunia, wallahi atakwenda mbio kusoma ili ajue, na hakuna mtu atampinga. Leo lau kama kijana kwa mfano amemaliza form 4 shule, amemaliza, akasema mimi nataka kwenda kusomea kitu fulani, nani atamkataza? Mimi nataka kuwa engineer, ama nataka kuwa daktari, hakuna mtu atakukataza, nenda kasome kwa manufaa ya dunia yako. Basi kama vile mtu yuenda kusoma kwa ajili ya manufaa ya dunia yake, pia yule yule atenge wakati aende akasome kwa ajili ya manufaa ya akhira yake na dini yake. Kuna dharura, na hii ni hidayah Allah shatuwekea, ni sisi kwetu sisi kuifuata. وقال تعالى الله سبحانه وتعالى سما وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. Na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwapoteza watu baada ya kuwaongoza mpaka awabainishie ya kujiepusha nayo. Kiufupi, hapotei mtu akasema kuwa mimi nimepotea sikufikishiwa ujumbe. Allah subhanahu wa ta'ala akubainishia. Ukikataa ni wewe mwenyewe umekataa ule uongofu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ashakubainishia.
Chunga pale mwanzo unaposikia ule uongofu, usiukatae. Ukiukataa ni wewe mwenyewe umejichagulia njia ya upotofu. Allah subhanahu wa ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Kwa asli ya kupotea ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe umeichagua ile njia ya upotofu, na Allah subhanahu wa ta'ala akakuelekeza huko huko kwenye upotofu na kuelekea. Na subhanallah, watu wa upotofu hawakosi sababu. Hata Ibilisi pia alipoamrishwa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam akakataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya? Kwani Iblisi alisema mimi sikubaliana na amri yako ya Allah? Antafuta njia, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Atafuta pa kukwepa, ndio kufuru hiyo. Aba wastakbara wa kana min alkafirin. Lakini je, itakusaidia kule kukwepa? Haikusaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haki imekujia, ikubali, ifuate. E annahu hadahum hidayat albayani wad-dilalati falam yahtadu faadallahum uqubatan lahum ala tarki alihtida. Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza uongofu wa kuwabainishia haki, lakini wao hawakutaka ile hidayah. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu kwa kuwaingiza katika upotofu, sababu wamechagua wenyewe ule upotofu. Hii ni aina ya pili ya hidayah, hidayatul irshadi wal bayan. Na hidayah hii Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kadhalika ameifanya kwa kubainisha ile haki kwa umma wake, na kadhalika wafuasi wa mitume wabainisha haki hii. Lakini kuna hidaya ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa Allah, nao ni hidayatut tawfiqi, hidaya ya kumwafikisha mtu kuikubali ile haki na kuifuata. Hii katika mikono ya Allah. Sheikh asema hapa, thalithan hidayatu at-tawfiqi wal ilhami wa sharh as-sadri liqabul al-haqq war-ridha bihi. Hidaya ya tawfiq, Allah akakupa ilham na kufungua kifua chako kuikubali ile haki na kuiridhia. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Ukaona kile kifua kimefunguka, waikubali ile haki na kuifuata, ujue Allah amekupa tawfik ambayo wengi katika watu wamenyimwa tawfik kama hiyo. Qala ta'ala man yahdillahu fahuwa almuhtad, yule anayemuongoza Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muongofu, huyu ndio ameongoka. وقال تعالى أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. Je, wamuona yule ambaye amepambiwa amali yake mbovu akaiona ni nzuri? Kuna watu wafanya uovu lakini amali yake mbovu ile akapambiwa akaona kama afanye uzuri. Lakini kama anasema Mas'ud radhiyallahu anhu, kam min muridin lilkhairi la yusibahu, ni wangapi wanaoitaka khairi hawaipati hiyo khairi, kwa sababu hawakupitia katika njia za kuitafuta ile khairi za sawa sawa. Na hii atakatufahamiane. Ibn Mas'ud amewaambia, wallahi nikikumbuka kisa nacheka. Ibn Mas'ud awaambia watu maneno haya, wamekaa msikitini bwana, wana vijiwe vyao, wasema sabihu mi'a, subhanallah subhanallah subhanallah, wahesabu vijiwe mara 100, kisha sema kabiru mi'a, sema Allahu akbar Allahu akbar kwa pamoja bwana. Ibn Mas'ud akawaangalia, akamwambia ummata Muhammad, ummata ma asra harakatakum, vipi mwangamia haraka hivi? Vyombo vya Mtume sallam vile pale havijavunjika bado viko, nguo zake hazijachanika, ziko siku kuu juzi tu nkufa. Na masahaba wa Mtume sallam wako hai, hamwezi kuuliza nyinyi mkasema hili ni sawa ama si sawa bwana, hamwezi kuuliza. Hebu muwaulize. Ibn Mas'ud angekuja msikitini akaona watu wasema ho ho ho, angesema nini? Watu wasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Awaambia laqad ji'tum bi bid'atin dhalma, Hii ni bid'a, uzushi. Leo angeambiwa salala subhanallah pia jamaa kwa bid'a. Ibn Mas'ud huyo sahaba, alim min ulama as-sahaba. Na usishangae leo akatokea mtu akamkosea adabu Ibn Mas'ud kwa ajili ya hili, asema alikuwa hafahamu labda. Na jamaa waongo hawa, waongo sana. Nafikiri kuna klipi ya tembea sahihi, jamaa asema makhalifa wanne wasemaje kuhusu maulidi. Mshaiona nafikiri kila mtu. Mimi hii sisemi yataka jawabu ya kielimu, hii yataka jawabu la kimajengo. Wajua, wacheni kuvuta bangi za Kisumu nyinyi, wacheni kuvuta bangi. Alafu hawa jamaa wanaozungumza wafungeni kamba, waregesheni Mathare, hawajamaliza dozi zao hawa. Mtu yukaa mbele za watu ambia Abubakar asema mwenye kufanya maulidi kana rafiki fil janna. Jamaa salala, kama bado wewe uko katika ukhurafi na umsikia khurafi azungumza hivi, nafikiri kajiangalie vizuri hospitali, kichwa chako labda kina matope. Humu hamna akili humu. Tunaambia kuna majawabu mengine nataka kimajengo. Huyo kuzungumza kielimu huyo. Mtu asema Umar al-Khattab radhiyallahu anhu asema sio mwenye kufanya maulidi kufanya nini ana hiki. Mwingine asema kaannahu shahida Badran wa Hunainan. Wallahi alazim. Sasa kama amehudhuria vita vya Badr na Hunain, hiyo sio amesingiziwa Uthman ama ni Ali, almuhim mmoja katika hao. La Ali bin Abi Talib fakaannama ahya alislam, amehuisha Uislamu. Ya kadhaba ya fajara. Ndio nawaambia punguzeni. Hao walimu wenu wengine wavuta bangi, waambieni wapunguzeni kuvuta bangi. Nawaambieni kweli, kwani hawako wanaovuta bangi katika walimu wako? Sisi tunajua tunaishi majengo sisi hapa hapa tu, hatujui sisi kama kulikuwepo na mashekhe avuta bangi mpaka macho yao mekundu hivi, alafu huyo yuko kwenye hadhara maulidi, waambia sisi hatasema hivyo hivyo. Abubakar anasema maulidi ukisoma upata Jabal Uhud thawabu, mfano atatunga tu, bora iwe Kiarabu tu, masharti ya Kiarabu. Maana wale wasikilizaji hawana time ya kwenda kuangalia iko ama hakuna. Wao kinachosema washaambiwa waketi mbele ya mashekhe kama nani? Kama maiti mbele ya muoshaji, unageuzwa wanavyotaka, wakupeleka wanavyotaka. Tuendelee hapo. Afaman zuyyina lahu su'u 'amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha'. Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza anayemtaka kwa rehema zake na fadhila zake, na humpoteza anayemtaka kwa hikma zake na uadilifu wake. Yule anayestahiki kuingia katika upotofu atapotezwa. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Mtume sallam alikuwa akiwa na majuto, akiwaonea huruma wale wanaopotea, mpaka ili likimuathiri. Allah subhanahu wa ta'ala, ma ala rasul, wefikisha tu, achana nao, hilo ni juu yangu mimi, wala wasikutie dhiki. وقال تعالى ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huna wewe katika mikono yako uongofu wao, lakini Allah ndiye anayeongoza anayemtaka. Akasema hidayah hii hana isipokuwa nani? Allah jalla fi'ala. وقال تعالى ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. Allah angetaka kila nafsi, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, angetaka watu wote katika hii ardhi wangeamini subhanahu wa ta'ala. Sahapa ya kusudia hidayah hii ya tawfiq. وقال تعالى يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Sasa hizi njia za haki na kuwatoa watu katika kiza kuingiza katika nuru na kuongoza katika njia iliyonyooka, hii ni hidayah ya tawfiq ambayo hakuna anayemiliki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio pale utakuta Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta Walakin Allah yahdi man yasha. Hapa pengine mtu aweza kupata ishkali. Allah akimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe ni mwenye kuwaongoza watu katika njia iliyonyoka. Hapa hidayah inakusudiwa ni ipi? Albayan wal irshad. Barakallahu fik. Hidayatu dilalati wal bayan. Lakini tukija katika suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta, takuni hidayatu at-tawfiq, walakin Allah yahdi man yasha. Kwa hakuna mgongano kule ya kusudiwa hidayah hii na huku hidayah hii. Walidha أمر سبحانه عباده كلهم أن يسألوه هدايتهم الصراط المستقيم كل يوم وليلة في الصلوات الخمس. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake wote wamuombe awaongoze katika njia iliyonyoka kila mchana na usiku katika swala tano. Tusema ihdina sirata almustaqim. Na katika hadith qudusi, kullukum dhalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum, niombeni hidayah na mimi nitawapa hidayah. Na mja akiwa mkweli katika kuiomba hidayah, Allah yumpa subhanahu wa ta'ala. Hata akawa kafiri, akawa ni mkweli, aitafuta haki, aitafuta hidayah na akamuomba Allah ampe hidayah. Wangapi watu Allah ameongoza na kuelekeza katika haki? Sasa mtu aweza kusema sisi twasema ihdina siratal mustaqim, kwani tumpotea? La, si lazima uwe mpotea wewe kumwomba Allah hidayah. Yawezekana kuwa umesimama katika mstari wa kisawasawa, lakini wahitaji kuwa na thabat katika ule mstari wa kisawasawa. Sasa ikiwa tayari ushasimama, itakuwa maana yake ni kuwa wamuomba Allah azidi kukuongoza na kukupa thabat katika ile njia uliyosimamia ya haki. وصح في السنة النبوية عن النبي صلى الله عليه وسلم دعوات كثيرة فيها سؤال الله الهداية والثبات والصلاح والسداد والتوفيق، وسؤاله الوقاية من الضلال وزيغ القلوب، وهو أمر بيده سبحانه وتعالى، يهدي من يشاء ويضل من يشاء، من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Na imesihi kutoka kwa Mtume sallam katika sunna ya Mtume sallam dua nyingi ndani yake muna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hidayah na kuwa imara katika ile hidayah, kumuomba Allah akutengeneze hali zako na kuelekeze katika usawa, akupe taufik, na kumuomba Allah akuhifadhi kutokana na upotofu na moyo kupinda. Na katika dua aliyokuwa akiomba sana Mtume sallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, kwa sababu hili jambo liko katika mikono ya Allah, amuongoza anayemtaka na umpoteza anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Man yasha illahu yudlilhu, yule anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala apotea atapotea tu. Waman yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, na anayemtaka atamjalia yeye asimame katika mstari ulionyoka. Rabi'an, aina anna hidayatu ila aljannati wan nari yawm alqiyamah, kuwaongoza watu katika pepo na moto siku ya kiyama. Amma alhidayatu ila aljannati faqad akhbara Allah azza wa jalla an ahliha annahum yaquluna hina tatimmu alayhim an-ni'matu bidukhuliha. Angalia hidayah janna, Allah atupa habari kuhusu watu wa peponi kuwa watakapoingia peponi ile neema ikawa imetimia kwa wao ya peponi, watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kwa wakamshukuru Allah kuwa amewaongoza akawaelekeza wakaingia peponi. Na lau kama si Allah kuwaongoza wasingeongoka, wasingejua, wasingeelewa kule wanakoelekea. Wa amma alhidayatu ila an-nari fayaqulu subhanahu احشروا الذين ظلموا وأزواجهم أي وأمثالهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Wakusanywe wale waliodhulumu pamoja na wengine wa mfano wao na vile walivyokuwa wakiviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na muwaongoze katika njia ya kuelekea motoni Jahannam.
Aitie motoni. Sallallahu alaihi. إن تفكر العبد في هذا الاسم العظيم وتأمله في دلالاته يكشف للعبد عن شدة افتقاره واضطراره إلى ربه في كل أحواله وجميع شؤونه الدينية والدنيوية بأن يهديه إلى صالح أمره وأن يقيه من الانحراف والضلال. Mja akizingatia hili jina adhimu na akizingatia maana yake, yamfunulia yule mja ufakiri wake mkubwa, uhitaji wake mkubwa sana kwa Mola wake katika kila ahwali zake, kila jambo lake la kidini na dunia, kuwa amuongoze katika lile ambalo ni bora katika jambo lake na amuhifadhi kutokamana na upotofu. Hili jina Al-Hadi ukilizingatia makini litakuelekeza wewe katika kujiona wamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala katika kukuongoa, na wamhitaji Allah kukuhifadhi wewe kutokamana nini na upotofu. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: ولما كان العبد في كل حال مفتقرا إلى هذه الهداية في جميع ما يأتيه ويذره، kwa mja katika kila hali ahitaji hii hidayah katika kila anachokifanya na kukiwacha, min umurin qad ataha ala ghairi alhidayah fahuwa muhtajun ila at-taubati minha. Kuna mambo ameyafanya bila ya hidayah, bimaana amefanya mambo ya makosa, ahitaji kutubia nayo, arudi kwa Allah. Wa umurun hudiya ila asliha duna tafasiliha, na kuna mambo ambayo ameongozwa katika misingi yake lakini hayajui ya ndani yake. Kwa mfano, waweza kumwona mtu ni Muislamu asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni Muislamu, lakini pengine hajui masharti ya la ilaha illa Allah, pengine hajui vinavyochangua la ilaha. Hii sasa ni tafsiri, undani wake lijambo. Kwa kuna baadhi ya mambo wewe waweza kuwa wayajua kwa ujumla, Allah amekupa misingi yake, lakini huyajui kwa tafsiri, kwa ubainifu zaidi. Pia haya wahitaji kumuomba Allah akupambanulie zaidi. Au hudia ilaiha min wajhin duna wajhin, au ameelekezwa na kufahamu katika upande mmoja pasi na mwingine, ahitaji kumuomba Allah amfungulie kila kitu afahamu. Fahuwa muhtajun ila tamami alhidayati fiha liyazdada hudan. Sasa hapa ndio utafahamu kwa maneno haya kuwa kweli tunahitajika kila wakati kumuomba Allah na kusema ihdina sirata almustaqim. Kuna mambo mengi ambayo wahitaji hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe wahitaji ukamilifu wa hidayah ili uongezeke zaidi uongofu. Wa umurin huwa muhtajun ila an yahsula lahu min alhidayati fiha fi almustaqbali mithlu ma hasala lahu fi almadi. Kadhalika kuna mambo mengi katika maisha yake ya kidunia na ya kidini ambayo katika mustakbal ahitaji hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile alivyomuongoza kabla ya hapo. Kwa bado ahitaji hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa umurun huwa khalin an i'tiqadin fiha fahuwa muhtajun ila alhidayati fiha, na kuna mambo ambayo yeye hata hayaitakidi na usawa ni kuwa hayaitakidi kwa kuwa hayajui, kwa ahitaji hidayah Allah amuelekeze katika mambo hayo. Wa umurun lam yaf'alha fahuwa muhtajun ila fi'liha ala wajhi alhidayah, na kuna mambo hajayafanya ahitajia kuyafanya lakini kwa namna ya kuwa atafuata uongofu. Ila ghairi dhalika min anwa'i alhajati ila anwa'i alhidayat, na mengineo katika mengi yale anayoyahitajia mwanadamu na aina mbalimbali za hidayah anazozihitajia. Farad, kwa sababu hizi farad Allahu alayhi yasalu hadhihi alhidayata fi afdali ahwalihi, kwa sababu hizi na nyinginezo Allah akamfaradhishia Muislamu amuombe Mola wake hidayah katika hali ambayo ni bora zaidi anayokuwa nayo, katika hali ambayo bora zaidi katika maisha yake anakuwa nayo. Hali gani hiyo? Wa hiya salatu, hali ya kuwa iko katika swala. Makhurafi hawa wasema ilmuhu an halihi yughnini an sualihi, msemo wasema hivyo, Allah kunijua hali yangu mimi yanitosheleza mimi kutoka maana kumuomba, sina haja ya kumuomba.
Yeye mwenyewe ajua mimi nahitaji nini. Sio fahamu? Na haya wayasema kama ambaye wafanya nini? Ni kumaadhimisha sana Allah, wachukulia kama hivyo wao. Fahamu? Na haya maneno wakasingizia kwa Ibrahim aliyasema wakati alipotupwa ndani ya moto. Unaona? Jibril akamwambia alaka liya haja, wanihitajia mimi chochote kile? Ambia la, kama wewe sikuhitaji, lakini Allah subhanahu muhitajia kitu kama. Kisha akasema na Allah basi muombe kitu kama, muombe Allah. Asema haina haja ya kumuomba, yajua Allah mimi vile hali yangu ilivyo. Kwa hivyo la, hadithi sahih ni kwa Ibrahim alisema alivyokuwa yuwatupa, sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Na haya ndio maneno masahaba waliyosema, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na sote tumuona Mtume Muhammad sallam katika vita vya Badr alikuwa afanya nini? Akiomba mpaka Abu Bakar akimsikitikia akimwambia hasbuka ya Rasulullah, tosha ya Rasul Allah, ashakusikia maombi yako atakuitikia. Na huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu khurafi dini jamani, hebu nisaidieni. Allah yuwasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam, mpaka kuwatishia watu kuwatawatia ndani ya moto wa jahannam wasipomuomba. Wewe kumwambia mtu bwana usimuombe, yajua hali yako bwana, vipi wewe? Nuh alayhi salatu wassalam amezidiwa na hali. Allah asema walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun. Mtaka kusema alikuwa hajui kuwa Allah yajua hali yake, yajua, lakini akamuomba inni maghlubun fantasir. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Na wangapi na wangapi mitume wa Allah hivi ndivyo walivyokuwa. Khurafi bwana, poteza watu sana, wapoteza watu sana shekhi. Na maskini wale awamu wakishasikia maneno, da kweli bwana, au usiombe uone, usiombe ka hivyo hivyo, wewe usiombe, maana yake una kibri. Sababu Allah ndiye alivyozungumza, innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Kwa usipomuomba Allah wewe una kibri wewe. Basi binadamu kiumbe usimuombe, lakini Allah jalla fi ula aliyekuamrisha wewe, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Alafu hao watu wa ajabu, asiombe Allah lakini waelekeza watu kuomba maiti. Asiombe Allah wakati Mtume sasa, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Hizi aya na hadithi jamani hamzioni? Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi katika kila swala tunaoswali tumuombe. Ametuamrisha, ni nguzo katika nguzo za swala, suratul Fatiha. Tumuomba Allah kila rak'a tunaoswali. Kwa hivyo Allah akamuelekeza mja wake kumuomba hidayah katika hali bora kabisa anayokuwa nao. Nao ni ipi? Wa hiya salatu marratin mutaaddida fi al-yawmi wal-layla. Nao ni ibada ya swala mara kadhaa katika mchana na usiku. وقد بين أن أهل هذه النعمة مغايرون للمغضوب عليهم اليهود والنصارى الضالين. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura akabainisha kuwa watu wa neema hii ya hidayah wako tofauti kabisa na Mayahudi na Manasara waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na waliopotea. Intaha kalamu rahimahullah. اللهم اهدنا إليك صراطا مستقيما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.